Baraka zake na kudra zake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwa haunaga kona, kwa sababu Mungu akiamua jambo lake ujue ameshaamua. Kwa hiyo iko cha kwanza. Pia cha pili, nitoe shukrani kubwa kwa waliofuatilia taratibu ya Mandonga kama chama cha ngumi, kuanzia katibu na rais wake. Na natoa shukrani tena cha tatu kwa dokta wetu aliofuatilia utaratibu wa Karim Mandonga Mtukazi mpaka kufika Muhimbili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na mimi mwenyewe pia Mandonga nimekuwa ni mtu ambao ni mtiifu sana wa nidhamu, sababu muda uliohitajika nifike katika vipimo Muhimbili nifika kwa wakati. Hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia natoa shukrani kubwa sana kwa To Chicago, Mwenyezi Mungu awabariki, ambayo kwa majukumu waliyopambania kwa fight yao ya kupambana Zanzibar. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado kwa katika dua lake, na nawashukuru Watanzania wote waliokuwa pamoja na Karim Mandonga. Nadhani wengi walihuzunika. Kwa hiyo wakawa wakijua Mandonga tarehe 27, Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa katika fight yangu Zanzibar. Kwa hiyo wajue kabisa Kizimkazi Blue, zawadi ya Mama Samia lazima imfikie. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani.
Mula Junior alikuwa kama anafurahi hivi kuona Mandonga kama vile umefungiwa. Unampelekea ujumbe gani sasa mpinzani wako Kizimkazi Zanzibar?
Ujumbe wa kumpelekea mkubwa mno, akawa akijua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kama alivyosema Mandonga Mtukazi ni bondia ambayo tayari ashasimamishwa na chama cha ngumi. Kwa hiyo kwa sasa wajue kabisa kama bondia alikuwa ameenda magereza, sasa ametoka, yuko nje, sio mfungwa tena, ni mtu huru. Kwa hiyo wajue kabisa tarehe hiyo kazi ipo.
Bwana Mandonga, nataka kugusia kitu kimoja. Taarifa zilikuwa zinakuja kwamba Mandonga inamlazimu kwenda kufanya matibabu. Kwako hiyo haikukupa athari yoyote? Ukuwa na wasiwasi wowote kisaikolojia wakati unakwenda kupima afya, ukuwa na wasiwasi wowote?
Mimi kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata niliposikia ripoti siweza kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho sina. Sababu mtu ambao kama ni baba wa familia, leo familia yako iko Morogoro, uko Dar es Salaam, na unaweza kucontrol familia yako, ukajua watu wanaenda shule, wasioenda shule, wanaumwa wangapi, na ukiwa Dar es Salaam hivi ni balozi wa kampuni za watu. Kwa hiyo ni Dar es Salaam hapa ni balozi wa kampuni kama 6 hivi. Na hapa nilipo nawajibika na kampuni zote hizo nazo 6. Kama leo sijafanya kazi moja, basi 5 nitafanya kazi. Kama sijafanya kazi nyingine, basi kesho nitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zote zilizotokea. Ndio maana niliposikia ripoti nikawahi kwa haraka tu Muhimbili, nikasubiri uongozi umefika. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya matibabu na wamepata jibu wa kuangalia kwamba Mandonga yuko safi. Ni mtu ambayo nashukuru sana baraka zake za Mwenyezi Mungu hizo.
Mandonga, watu wa Zanzibar wategemee nini kutoka kwa Mandonga?
Mimi naamini cha kutegemea cha kwanza kwanza tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika Zanzibar. Sasa Mungu ameweka wakati wake, naamini kabisa tarehe hiyo watu wa Zanzibar wategemee furaha tu kunapo majaliwa, na wao watakuwa wazima na sisi wazima, bondia wa Tanzania. Kwa hiyo bara na visiwani burudani itakuwepo tu.
Mandonga, tumemsikia katibu amesema kwamba bondia anatakiwa apigane kila baada ya wiki mbili kama atakuwa yuko fiti. Na wewe pia ulishawahi kusema kwamba ngumi ni kazi yako na uko tayari kupigana kila siku. Lakini pia kuna bondia mwingine alishawahi kutoka akasema kwamba ngumi sio harusi, kwamba unatakiwa upigane tu, unatakiwa utenge muda wa kupigana ili uwe fiti kwa ajili ya mapambano yanayofuata. Hii imekupa funzo gani baada ya kashikashi zote?
Unajua sisi mabondia ndio maana kila jambo la kutanguliza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi mabondia pia tuna ufahamu wetu, tunajifunza mazoezi ya ngumi kwa sababu ya kupigana. Lakini kaa ukijua pia sisi tuna uongozi wetu. Ukiacha wazazi wako, babako na mamako, pia kuna uongozi ambao wanasimamia swala la haki za mabondia, wanasimamia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuwa na uelewa wa hili jambo, wewe huwezi kumzidi kiongozi. Kwa hiyo mimi nilichoamini kabisa, kama nilivyowaambia Watanzania wote, bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati, kila akikaa baada ya wiki, wiki mbili anapigana bila shida yoyote. Kwa hiyo namshukuru leo katibu wangu ametuidhinishia tena jambo hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkubali katibu wetu kwamba ameongea kitu sahihi na utaratibu wa ngumi uko sawa kwa Watanzania.
Tumaliza.